Mengine yataenda nje kutokea hapa, mengine yatatoka hapa yataelekea Dar es Salaam kurahisisha kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam. Baada ya kuitaja bandari, Mheshimiwa Rais, maneno mengi mengi yametoka sana huku Mbeya. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wa hapa Mbeya mjini na ni mwakilishi wa wananchi hawa walio wengi hapa. Kama mwakilishi wao, sisi wana Mbeya, mimi kama mwakilishi wao wameniambia, nimeshakaa hapa sijaja leo, wameniambia wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye uwekezaji ambao unafanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na katika kukuunga mkono kwenye uwekezaji ambao serikali inawekeza, wanakuunga mkono kwenye kutafuta wawekezaji wengine kuja kuiboresha bandari ya Dar es Salaam ili mazao yanayotoka nyanda za juu kusini yaweze kuwahi masoko ya nje. Mheshimiwa Rais, kule nako ni mapesa, lakini baada ya kutoa salamu hizo za wanambeya bado tunazo changamoto. Changamoto mojawapo tulionayo, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu eneo hili baada ya hili jambo, baada ya wewe kufunga haya maonesho, litafungwa sasa ama litafungwa kwa ajili ya uwekezaji ule ambao tumeoneshwa pale. Sisi wana Mbeya mjini, lakini wana nyanda za juu kusini tumewekeza hapo, na umeona umati mkubwa ulivyojaa hapa Mheshimiwa Rais. Sisi tunaomba utuongezee siku, badala ya nane nane kuisha leo, utuongezee siku 7 ili humu ndani tuondoke taratibu. Mheshimiwa Rais, kwa kusema hayo tuondoke taratibu ni kwamba biashara ziendelee, lakini pia watakapofika wakati wa kuvunja watukute na sisi tunaendelea hapo vizuri. Kwa hiyo naamini hizi siku 7 Mheshimiwa Rais utatuongeza na tutakuwa vizuri. Ombi langu la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, niongee sasa kama mbunge wa Mbeya mjini. Nimesema hapa kuhusu shukurani zetu za ujumla. Amesema mkuu wa mkoa kuhusu mabilioni yanayokuja kuwekezwa hapa, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa barabara njia 4. Lakini wewe mwaka jana ulikuja hapa, tulikuomba mambo mengi kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, yote umetutimizia Mheshimiwa Rais na mengine yanaendelea kutimizwa. Nilete ombi moja Mheshimiwa Rais. Jiji la Mbeya ni jiji pekee nyanda za juu kusini, lakini inakosa hadhi ya kuwa jiji kwa sababu ya uchakavu wa barabara. Barabara zetu hapa Mbeya mjini zaidi ya kilomita 400 ni za vumbi Mheshimiwa Rais. Ni vile tu wewe huwa wanakupitisha kwenye hizi barabara hujapata hiyo picha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu jiji letu hili liko nyuma ya majiji yote nchi hii, utusaidie Mheshimiwa Rais tuweze kupata barabara za lami hapa mjini. Sasa kwa sababu kushukuru ni kuomba tena, tunatambua Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Mradi wa TACTIC unatuletea kilomita 23, lakini ukiangalia katika kilomita 400 tukiletewa 23, ni dhahiri bado safari yetu ni